Ndugu zangu, darsa langu kama kawaida yangu tunakwenda kwa mifano. Mkulima anapokuwa anaanza kuandaa kilimo chake, atatipua ardhi yake, atakuja kesho ataweka mbegu lake. Kadri ya siku zinavyokwenda, mvua imekosekana, atakuja atafanya juhudi za kuweka maji. Baada ya siku atakuwa anakuja anatazama maendeleo ya shamba lake, mimea inakuwa masha Allah, sura nzuri, mabadiliko. Baadaye akianza kuvuna, amepata athar za lile shamba lake, mtu anafurahi, anasikia raha. Kwa nini anaona raha? Kwa sababu ameona faida ya kazi aliyoifanya ndani ya shamba lake. Mfanyakazi, umeifanya kazi yako, umechoka, umefanya juhudi kubwa, lakini siku utagusa senti za mshahara, hata nyumbani watu watasema leo baba, masha Allah, uso umebadilika, kwa kuwa umepata faida na athar za kazi yako uliyoifanya. Leo tarehe 17 na ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na usiku wa leo ni tarehe 18. Tumefunga mwanzo moja mpaka leo, lakini ndugu zangu, kuna athari ambayo unahisi ya ile la'allakum tattaqun ndani ya moyo wako. Hivi kuna ladha fulani ambayo unahisi, unafunga, unaswali, unasoma Qur'ani, unalishiza maskini, unafanya juhudi tofauti, lakini athar ya zile ibada zako, athar, faida ya kuweka wewe kukufikisha kwa ile la'allakum tattaqun, hauhisi ndani ya moyo wako, umebaki ni ule ule. Hii ni hasara na ni balaa iliyokuwa kubwa. Mwenyezi Mungu atulinde. Yawezekana kuwa kuna jambo linakosekana kama dose ya kutusaidia ili sisi tuone athar ya hizi ibada zetu. Mtume Muhammad anaambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Suratul An'am aya 129 kama sikusahau, ya Rasulullah, qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Ewe Mtume, sema hakika swala zangu, vichinjwa vyangu, uhai wangu, umauti wangu, vyote lillahi rabbil alamin, viko kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Kama yote haya anaambiwa Mtume na Allah, swala zake, vichinjwa vyake, uhai wake, vyote ni kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna siri ambayo tunaambiwa si ya wafuasi wa Mtume Muhammad. Bimaana ibada yoyote utakayoifanya ukakosa kuishegamisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni nadir, ni ngumu kupata athari za ibada hii, kupata faida za ibada hii. Kwa maana nyingine, pale ambapo ibada zetu ambazo tutazifanya ndani ya Ramadhan zitakosa kitu kinachoitwa al-ikhlas, hatuwezi kupata athari ya ibada zetu. Waislamu, unataka ukisali utangazwe umeswali, ukisoma Qur'ani usemwe na usifiwe, ukisimama usiku kila mtu ajue kama ulisimama usiku. Watasifu, watasema, watakusifu kadha wa kadha, tayari wamekusifu na umefurahi, umesikia raha. Haya haukuyafanya kwa ajili ya Allah, uliyafanya ili usifike. Hii ni sababu ambayo inatupeleka sie wengi wa ibada, lakini athari za hizi ibada zetu hazionekani. Ramadhani inakwenda hatubadiliki, Ramadhani inayoyoma hatuoni faida ya ibada zetu. Ni kwa kuwa linakosekana jambo hili ambalo ni ikhlas. Asema Allah baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ddin. Hajakuamuru Allah subhanahu wa ta'ala kufanya kitu bure bure.
Lakini amekuamuru Allah kufanya ibada zote hizo kwa ikhlas, kwa kuitakasa dini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, ukivaana na ikhlas, ukawa na ikhlas, utaona athari ya ibada zako. Ndugu zangu, kesho maarufu, watu watatu ndani ya pango, pango limeziwiliwa, wanalazimika kutoka. Kila mmoja anamwambia mwenzake amuombe Allah kwa lile alilolifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Weka kalamu nyekundu neno kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kwanza anakuja anahadisia alifanya kadha wa kadha. Mola wangu, kama nilichoka nikasubiria wazazi wangu mpaka waamke wapate maziwa kabla ya wanangu, kama niliyafanya haya liajlika ya Allah, tusaidie tupate nusra. Uwazi unaonekana hawawezi kwenda, lakini kumbuka aliweka neno kama aliyafanya haya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa pili anakuja, nilikuwa na mfanyakazi nikamtumikisha, malipo yake nikayaweka, akaondoka, nikachukua nikaweka mbuzi zikazaana zikazaana, aliporejea nikamwambia zizi lote hili ni la kwako. Mola wangu, nilikuwa na uwezo wa kuchukua haya nikampa mbuzi mbili, nikampa kondoo mbili, nikampa pesa yake, lakini maadamu yote haya yalizaana kwa haki yake, nilimkabidhi. Kama niliyafanya haya kwa ajili yako Allah, tujalie tupate nusra. Linaondoka jiwe, lakini wanaweza wakatoa kichwa, lakini msafara hauwezi ukaendelea. Watatu naye akaja, binti aliyempenda na kadhalika, mpaka mwisho. Allah, kama niliacha huyo binti sikufanya naye uchafu, aliponambia ni kuhofu wewe, kama niliacha kwa ajili yako wewe Allah, tusaidie nusra Mola wangu, tuweze kupata njia. Njia inapatikana. Ndugu zangu, katika dua zao pako neno kama niliyafanya haya kwa ajili yako. Mimbari nakuuliza, unaswali usiku kwa ajili ya nani? Mke akusifu au ndugu yako akutape? Unafunga, unapendezesha funga yako kwa ajili ya nani? Ikiwa umeishegamisha kwa Allah, billahi alaikum, lazima athari utaihisi ndani ya Ramadhani, lazima ule ucha Mungu utauhisi. Na lau kwamba ibada zetu tutakuwa tunataka madha, masifa, utapwe, ufanye kadha, usifiwe, wallahi wallahi hatuwezi kuona athari ya hizi ibada zetu. Ndugu zangu, wanasema maulama, rubbama amalun saghirun tuadhimuha an-niyya, yaweza kuwa amali yako ni ndogo, umemlishiza mtu tende, lakini ndani ya moyo wako, Mungu ndio uwezo wangu, lakini nataraji ujira kwako Allah. Kwa sababu ya nia yako kile kitendo kikawa ni kikubwa mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa rubbama amalun kabirun tusaghiruha an-niyya, na yawezekana kitendo chako kikawa kikubwa, umemjengea mtu nyumba ni maskini, lakini ulitaka watu wote waseme Sheikh Rama alimjengea fulani nyumba, Sheikh Rama kadha wa kadha, ukajikuta umefanya tendo kubwa, lakini maadamu nia yako wewe haikuwa ujira kwa Allah, ulitaka jina lako litajwe, limetajwa na umekosa fadhila kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, Ramadhani inaondoka, siku zinayoyoma. Iwapo ulipoteza muda ukachoka ukazifanya ibada, lakini hizi ibada ndani ya moyo wako haukufanya kwa ajili ya Allah, rudi kwa Mola wako. Mimi na wewe tutasema nini tulilolifanya kwa ajili ya Allah? Mola tuvike ikhlasi ndani ya nafsi zetu. Ibada zinazobaki ndani ya Ramadhani tuzifanye kwa ajili ya ikhlas, ili tuupate uchamungu kwa rehema zako Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.